Yes, wana mtazamaji wa VOT Media, tuko kwenye kipindi ambapo ligi zimemalizika, hususan ligi yetu hapa nyumbani Tanzania ambayo kufika Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 6 ligi ilimalizika kwa maana ya ligi kuu na mashindano yote makubwa yaliyoko chini ya shirikisho la soka la Tanzania TFF. Na wachambuzi na wadau wa soka wengi wametoa maoni yao kuhusiana na kikosi bora cha msimu uliomalizika hususan kwenye ligi kuu ya NBC, msimu ambao ulimalizika kwa Yanga kuibuka washindi ama kuibuka kidedea wakiwa mabingwa mara 30 wa ligi hiyo, lakini pia wakitoa ubingwa huo mara tatu mtawalia. Nyota wa zamani wa kikosi cha Yanga Feisal Salum Fei Toto ni moja kati ya nyota ambaye amezungumzwa sana kipindi hiki ambapo ligi imemalizika, akizungumzwa kutokana na ubora wake akifikisha magoli 19 kwenye ligi hiyo akiwa nafasi ya pili kwenye ufungaji. Lakini kama itoshi pia amezungumzwa kutokana na kwamba alikuwa Yanga kipindi hicho na mbele ya Yanga wamekosa ubingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Sasa yeye mwenyewe pia amekuja na kikosi chake bora cha msimu mwaka 2023 2024. Lakini kwenye hiko kikosi cha wachezaji 11, nyota Feisal Salum Fei Toto amewataja wachezaji 8 kutoka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Kati ya wachezaji 11, 8 wanatoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Waliosalia hapo kama watatu peke yake wanatoka nje ya kikosi cha Yanga. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Lakini kama haitoshi pia subscribe channel yetu ili wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu kila wasaa bila utuo, na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. So unataka kupendeza, unataka kushine, unataka kuwaka vilivyo, basi fika Happy Madini Mwanza, wako New Mwanza Hotel, jiji la miamba, jiji la Mwanza, jiji la Sato na Sangara, ndiko ambako wanapatikana. Wanakupa vitu vyote vizuri, saa za kike na za kiume zinapatikana pale, pochi, hereni, cheni, bangili, umeelewa vizuri bana, zinapatikana pale. Tunazungumzia pia mawigi pia ya kisasa kabisa yanapatikana pale, na vitu vyote ambavyo wewe mtoto wa kike, kijana wa kiume pia unaweza ukafika pale ukajionea na ukapendeza vilivyo kabisa. Sasa taarifa kuhusu Feisal Salum Fei Toto na kikosi chake alichokitaja, mimi nakusogezea hapa ili upate nafasi ya kufahamu Fei Toto amemtaja nani kwenye squad yake ya msimu mwaka 2023 2024. Sasa kwenye listi ya wachezaji ambao amewataja, golikipa kwake bora wa msimu ni golikipa wa Yanga Djigui Diarra, amemtaja kama golikipa bora kwenye kikosi chake. Lakini beki wa kulia amemtaja Attohoula Yao. Beki wa kulia ni Attohoula Yao ambaye pia ni beki wa kikosi cha wananchi Young Africans. Beki wa kushoto amemtaja beki Pascal Msindo, beki ambaye anacheza na kikosi cha Azam FC akicheza naye pale. Lakini mabeki wa kati wawili amemtaja Ibrahim Bacca Abdullah, beki wa Young Africans, lakini pia Fuentes, beki huyu Mkolombia wa Azam, wakitengeneza partnership ya beki namba 4 na beki namba 5. Kiungo wa ulinzi, kiungo namba 6 akimtaja Khalid Aucho kwenye nafasi ya kiungo namba 6, na kama itoshi pia namba 7 winga ya kulia akamtaja Pacome Zouzoua kutoka Young Africans. Namba 8 ni Mudathir Yahya kutoka Young Africans. Namba 9 amemweka Joseph Guede, yani anaamini kwamba ndio mshambuliaji bora kwake yeye kwa msimu huu. Lakini pia namba 10 kajiweka mwenyewe Feisal Salum Fei Toto. Namba 11 ni Stephane Aziz Ki. Umeona vizuri, hiki ni kikosi cha Feisal Salum Fei Toto cha msimu mwaka 2023 2024. Wachezaji wa Yanga ukitazama hapa ni wachezaji 8: Djigui Diarra, Yao Yao, Ibrahim Bacca, Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya, Joseph Guede pamoja na Stephane Aziz Ki. Nyota 8 kutoka Young Africans. Watu wanasema bana, inawezekana ana noma kabisa na Yanga, ni maisha tu ndio ambayo amemfanya kwenda zake Azam kupiga zake mpunga na vitu vingine pia vikaendelea. Umepokea vipi ile ambalo limejiri, kwa maana kikosi cha Feisal Salum Fei Toto umekipokea vipi? Comment yako na muhimu weka chini hapo ili tuweze kwenda sambamba. Naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff.
Lakini kumbuka kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter VOT_media, lakini TikTok ni VOT Media Mwanza. Tunapatikana hivyo na kila kitu kinakaa vizuri kabisa, si ndivyo? Asante, endelea kuwa na sisi, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media. Tumechangamka mara zote. We love you.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.